Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumerejea salama kutoka jijini Mwanza ambapo tulikuwa na mchezo wetu dhidi ya Polisi Tanzania na tulitumia uwanja wa CCM Kirumba kama uwanja wetu wa nyumbani. Imekuwa ni faraja na bahati kwetu sisi kuweza kupata ushindi wa kwanza kati ya michezo sita ya msimu 2022 2023 NBC. Tumepata mchezo wetu wa kwanza dhidi ya Polisi Tanzania na ni ulikuwa mchezo mzuri, tumetawala na tumeweza kupata goli 2-0. Ni matokeo mazuri kwa sisi kwa sababu yametutoa nafasi ya 15 mpaka nafasi ya 13, japo si nafasi nzuri sana mpaka sasa hivi ambapo tupo, lakini tunaamini kwa hiki ambacho tumekianza itakuwa ni mwendelezo tu, na kikubwa zaidi ni kuweza kumwomba Mwenyezi Mungu atusaidie tuweze kuweza kupambana, kwa sababu kikubwa zaidi ni mapambano. Tunakwenda kucheza dhidi ya Ruvu Shooting ambaye naye anaonekana hayuko vibaya sana, ni timu ambayo inapambana kuweza kupata ushindi kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo wanakuja nyumbani, tunatamani sana kuona tukikutana nao Kaitaba, lakini inaweza isiwe hivyo kwa sababu ya shughuli ambazo zitakuwa zinaendelea hapo katika dimba ya Kaitaba.
Na baada ya mchezo dhidi mchezo uliopita kuna wachezaji labda walipata majeraha kwenye mechi ambao kuelekea mchezo unaokuja labda wanaweza kuwa hatihati kukosekana.
Ya, kuna uwezekano wa kumkosa David Richards Luende pia. Ameanza mazoezi leo lakini bado daktari anasema ataendelea kuwa chini ya uangalizi, na pia tunaweza tukamkosa Kasim Ibrahimu, huyu mchezaji mdogo ana 20 ambaye tulimpandisha msimu juzi, na pia kuna uwezekano wa kumkosa tena mchezaji wetu Deogratias Judika Mafia ambaye alionekana kabisa katika mechi yote hii, lakini kuna zile injuries ndogo ndogo ambazo zinawasumbua wachezaji. Tunaomba Mwenyezi Mungu tu zisiwe serious, kwa sababu ukiangalia sasa hivi tayari tumeshaanza kutengeneza chemistry ya wachezaji wote.
Swala la uwanja imeonekana kama vile bado hamjapata uhakika kama mtacheza Bukoba au CCM Kirumba. Hii Mazanzara haiwezi kuathiri labda mkapoteza ubora kuelekea mchezo dhidi ya Ruvu Shooting.
Ya, itatuathiri sana, itatuathiri sana, na ndio maana tunafanya juhudi zote za kimakusudi kuweza kuona ni jinsi gani tunaweza tukautumia uwanja kwa sababu shughuli za Mwenge zinatamatika tarehe 14 na mechi yetu dhidi ya Ruvu Shooting ni tarehe 15 jioni pia na yenyewe. Kwa hiyo tunaangalia ni umbali wa siku, yani ni sawa na umbali wa siku moja tukaweza kufanya marekebisho yale ya kimichezo, ukiachana na mambo marekebisho yote ambayo yamefanywa kwa ajili ya shughuli za Mwenge, lakini uwanja unahitaji kufanya repairing kwa ajili ya shughuli za mpira. Ukifika pale Kaitaba utagundua kwamba uwanja umetengenezwa kwa ajili ya kuratibu shughuli zote za Mwenge, lakini sisi kama watu wa mpira lazima tufike pale tuangalie tena marekebisho gani ambayo yanahitajika. Ni marekebisho ya masaa tu machache, lakini sidhani kama tunaweza tukafanikiwa kucheza mechi tarehe 15 katika dimba la Kaitaba, na kama ikishindikana basi tutarudi tena Mwanza.
Ikiwezekana sasa mmecheza Kaitaba, unalipi la kuambia mashabiki wa Kagera Sugar waliopo hapa Bukoba wanakusikiliza kupitia BFM?
Yaani jambo jema sana, tunatamani iwe hivyo kwa sababu tumewakosa ndugu zetu kwa muda mrefu sana. Tumekuwa tukichezea CCM Kirumba tunaondoka, tunacheza CCM Kirumba tunaondoka, lakini tulitamani sana kwa ubora wa kikosi ambacho tunacho na wenzetu watu wa manispaa ya Bukoba, wakazi wa mkoa wa Kagera waweze kutushuhudia na kutusapoti, lakini wasivunjike moyo. Tuna takriban michezo 15 ya nyumbani ambayo tuna michache ambayo tumecheza mpaka sasa hivi. Kama tusipocheza uwanja wa Kaitaba, mchezo wetu dhidi ya Ruvu Shooting tutarudi hapo tena kucheza dhidi ya Singida Big Stars. Kwa hiyo wasikate tamaa, waendelee kutuombea. Tunajua wanatufuatilia kupitia TV na tunapokea comments nyingi, maoni mengi sana ya kuweza kufanya marekebisho baadhi ya makosa ya wachezaji pamoja na benchi la ufundi. Tunawapongeza sana wakazi wa mkoa wa Kagera, wamekuwa karibu sana na wamekuwa karibu sana kuisupport timu yao, kwa sababu ukiangalia mwenendo wa timu pia hauridhishi mpaka sasa hivi. Yaani ukiangalia japo tumepata alama tatu, lakini bado tupo chini katika ile yellow color, yellow position ile pale ambapo tunakwenda kucheza playoff, nafasi ambayo Kagera Sugar hajazoea kabisa kukaa huko.